Le gouverneur du Nord-Kivu, en itinérance en collectivité de Bwito, nous sommes au mois de février 2026, vient d'hériter des routes impraticables, conséquence de la mégestion du régime passé de Kinshasa et la présence des groupes armés locaux et FDLR qui ont installé l'insécurité, le kidnapping, le viol, le massacre des paisibles citoyens. La population exhorte le gouverneur Bahati Musanga Erasto à lancer la réhabilitation de ces routes comme cela est fait en territoire de Masisi, au lendemain de la paix installée par l'AFC M23.
Niko nasema par rapport ya accès humanitaire. Baba, kwenye unatoka Kabizo, unaona ile barabara gisi inaleta problème. Sasa ukaanza Nyanzale mpaka axe mpaka Kichanga, utafika Mugongo isha kumaliza. Gisi tumesikia umejiimpliquer mbarabara za Masisi. S'il vous plaît baba mheshimiwa, na wewe ujiimplique juu ya barabara za Bwito.
Tena Bahati Musanga ni wa mzuri sana. Depuis tuko hakuna mwasha tuambia sasa tufanyizia barabara. Ametuambia anataka tufanyizia barabara, moto zetu hatazongeza kuwa nazeeka bure bure, na ametuambia tukue na registre mamoto mzuri, na ule mwenye moto yake inazeeka na ashapoteza document, tusikie malalamiko yake, tumwaregistre, tusimfunge. Neno yangu ya mwisho ni kumshukuru sana, aishi milele, ile roho yake ya upendo aizidishe kupenda. Mungu ambariki maisha yake yote.
À cette problématique de l'impraticabilité de route, le gouverneur Bahati Musanga Erasto est resté sensible. Il a lui-même palpé du doigt le calvaire que traversent les usagers de la route. Lui-même, au volant de sa Jeep 4x4, il décide de réhabiliter en priorité ces infrastructures routières en collectivité de Bwito.
Kuko mwenye aliuliza question ya barabara, kama bako natengeneza barabara, tutatafuta wakati tutumane ingénieur Siel mwenye ko chargé na barabara apitake mwa hii barabara aone, na sisi tuko napita mwa hii barabara, tunataizunguruka. Tukishamaliza tutaona cha kufanya. Cha kufanya mwa hii barabara ni vitu viwili, haiko vitu vya mingi. Cha kwanza ni kufanya canalisation ya maji. Mtu akifanya canalisation ya maji ndio cha kwanza. Cha pili ni kumwanga ndani majiwe. Kumwanga ndani majiwe sie chenye tutafanyaka, tutaletaka gari benne ikuwe na mwanga ndani majiwe, lakini na nyie population mfanye ile canalisation ya maji. Nye mtafanya kimoya na sie serikali tufanye kingine. Nye ni kukata mifereji juu maji ipate njia, na sie sawa leta tubaletee benne ya kukuwa na mwanga ndani majiwe, si ndio? Ile tukiifanya si shida ya barabara itakuwa inaisha.
La route Goma, Tongo, Kabizo, Bambo, Kishishe, Nyanzale, Ruve, Mweso, Kichanga, Goma, où l'autorité est passée, une fois réhabilitée, cet axe routier impactera la vie socio-économique de la population. Les vivres et non-vivres seront évacués sans peine vers le grand centre de consommation.